All agreed and we have built consensus that irrespective of your status, of all other considerations, whatever region you come from, whatever religion you profess, all of us, we have built a consensus that there will be no waiver of taxes for anybody. Sisi wote tumekubaliana kila mmoja wetu atalipa ushuru, na mimi nimefurahi sana kwamba Kenya sasa sote tumeunganisha mawazo yetu na tumekubaliana, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna wa kona hii na kona ile. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na sheria, na sisi wote tutalipa ushuru kulingana na mapato yetu. Hiyo ni maneno mzuri sana, kwa sababu hatuongei ukabila, hatuongei dini, hatuongei kiwango, hatuongei nani mkubwa ama mdogo, mzee ama kijana. Sisi wote tumekubaliana, and it is the best consensus we can have as a nation, na ndiyo njia ambayo itatusaidia kuokoa taifa letu kutoka janga la madeni. Dawa ya madeni ni sisi kulipa ushuru na kusimamia maendeleo ya taifa letu tukitumia pesa zetu mpaka tufike mahali pale badala ya kukopa tutakuwa tunakopesha watu wengine. That is the trajectory we want to go.